And Kenya and Kenyans are ready to vote again on the 26th of this month. And that vote is unstoppable. It doesn't matter what you do. It doesn't matter how much you demonstrate. It doesn't matter how many conditions you give. It doesn't matter how many resignations. We are ready, and Kenya is ready for election on the 26th, because Kenya cannot be held hostage by interests and by forces that do not want this country to succeed. Tunaelewana ama hatuelewani bwana? We are telling those who are behind these schemes, enough is enough. We are telling those who are behind these schemes, enough is enough. We cannot have this anymore. Kenya must move into the election. The people of Kenya must exercise their democratic constitutional right to choose leaders of their choice. The president will be chosen on the 26th of August. Enough of the games, enough of the schemes, enough of these rackets, because we want to move the country forward. Tunakubaliana ama hatukubaliani jameni? Tuko pamoja? Munataka hawa watu waendelee kutuzungusha na hii maneno siku hii yote? Si tulipiga kura tarehe 8 mwezi wa 8? Ama watu wa Nanyuki hamkupiga kura? Si muliamua? Si muliamua? So we are saying to our competitors and their sponsors that we cannot accept any more games. We cannot accept any more schemes. That every step we make, there are additional steps that we are asked to make. Every scheme that is being put against this country, there are people who are against the progress of Kenya. Tunaelewana ndugu zangu? Ndio mimi nawauliza nyinyi watu wa Laikipia jameni, tarehe 26 ni siku ya muhimu sana. We have a date with the destiny of our nation on the 26th of this month so that we can vote and pull this country from this circus and take Kenya forward. Tunakubaliana ama hatukubaliani jameni? Mimi nawauliza watu wa Laikipia, si bwana Kitendawili ndiye alienda kotini akasema turudie uchaguzi? Si Uhuru Kenyatta alikuwa ameshinda? Kama ingekuwa mapenzi yetu wana Jubilee, Uhuru Kenyatta angekuwa ameapishwa aanze kazi ya kupeleka Kenya mbele. Huyu bwana Kitendawili kazi yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa nimesikia leo kwa gazeti anasema ako tayari kuongea na Uhuru Kenyatta. Sasa tunamuuliza, wewe unatafuta Uhuru Kenyatta kumuongelesha juu ya nini? Uhuru Kenyatta sio mwenye anapanga uchaguzi. Uhuru Kenyatta sio mwenye kusimamia uchaguzi. Sisi tuko tayari kuongea na bwana Kitendawili baada ya tarehe 26, tumpangie mambo yake ya retirement, aende nyumbani. Ama mnasemaje Nanyuki? That is the only discussion we are going to have. Tunakubaliana jameni? Tumekubaliana. Hebu tuelewane. Sisi tunasema uchaguzi itafanyika tarehe 26. Wafanye maandamano usiku na mchana, hiyo ni yao. Wafanye press conference vile wanavyotaka. Watoe masharti ile wanataka. Wafanye resignation ile wanataka. Lakini tarehe 26 Kenya itapiga kura, tutakuwa na rais na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. We want to tell them that for free. Ama namna gani jameni? Yes, we cannot continue to hurt this country. We cannot continue to entertain these schemes. Tunaelewana? Si mkiniona hapa si mnajua rais yuko karibu? Si wanasema dalili ya mvua ni nini? Mkiniona nimeripoti hapa, rais atafika hapa hivi karibuni. Na mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Laikipia kwa kuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Yule mzee wa kitendawili anatuambia ya kwamba hakutakuwa na uchaguzi tarehe 26. Umesikia hiyo fitina?
Mumesikia hiyo fitina? Ati hakutakuwa na uchaguzi tarehe 26. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia, muko tayari kupiga kura tarehe 26? Muko tayari? Sasa hii bwana Kitendawili anasema ati hakutakuwa na uchaguzi. Kama Uhuru Kenyatta ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya hawezi kusimamisha uchaguzi, sasa mtu ya kitendawili na uganga ataweza kusimamisha uchaguzi? Aha, tuache mchezo bwana. Hii ni mchezo ya mchana, hii ni karata ya bure. Tunakubaliana? Muko tayari kupiga kura jameni? Muko tayari kupiga kura? Nyinyi mnataka kazi iendelee, sio? Ile tunajenga reli, mnataka hiyo kazi iendelee, na ya barabara iendelee, na ya stima iendelee, ama mnataka ule jamaa tuanzishe bwana kitenda? Eh? Na mimi nawauliza nyinyi ni watu wa Kristo, wengi wenu Waislamu, wengine wenu wa kutoka dini mbalimbali, si ni kweli? Huyu mjamaa anatuambia ati yeye ni Joshua, ati anapeleka watu Canaan. Sasa mimi nauliza nyinyi, wewe kama wewe unaenda kanisani, kule kanisani mulisikia kule Canaan, si Biblia inatuambia Canaan ni nchi ya maziwa na asali. Sasa huyu jamaa anasema Canaan yake, alituambia katika serikali yake atahalalisha chang'aa na busaa. Sasa nikuulize wewe, mtu ya Nanyuki, mtu akikwambia anakupeleka Canaan na hiyo Kanani yake iko chang'aa na busaa, hiyo bana ni ya kweli ama ni ya bandia? Na huyo Joshua ni wa kweli ama ni wa bandia? Wewe utakubali mambo ya Joshua bandia? Mko tayari tupige kura tarehe 26 Januari? Tutengeneze serikali ambayo itapeleka Kenya mbele. Mko tayari? Wapi ile mtu ya ngoma? Kuna ule jamaa alifanya ngoma hapa. Mheshimiwa Rais anakaribia hapa.
Wananchi wa taifa la Kenya hoye!